Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tuendelea na somo lile ambalo tulianza, somo ambalo linasema ya kwamba maisha, hatua za maisha ya mwanadamu. Hatua za maisha ya mwanadamu, step of human life. Hatua za maisha ya mwanadamu, step of human life. Kwa hiyo leo tunakwenda kuendelea, tunaangalia hatua ya tano. Tulianza hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, ya nne, na leo tunaingia hatua ile ya hatua ya tano. Kwa hiyo nikuombe, nikusihi, uniazime masikio yako, fahamu zako, bando lako, unisikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu hii ya Huduma ya Kristo, ili kila tukiweka mafundisho basi ukawe wa kwanza kupokea. Lakini kule TikTok, kule Instagram, kule Twitter tunatumia pia Huduma ya Kristo. Kwa hiyo ingia kule, like page zetu, tufollow huko ili tukiweka taarifa zetu au habari zetu ukawe wa kwanza kubarikiwa na kufunguliwa. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunakwenda kuendelea na tuangalie hatua ile ya tano. Tuangalie hatua tano ya maisha ya mwanadamu. Hatua tano ni hatua ya aina gani au ni ya namna gani? Hatua tano ni hatua inayoitwa super life. Super life, super life. Au kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida tunaita maisha ya ubora. Maisha ya ubora au maisha yenye ubora. Hatua ya tano ya maisha ya mwanadamu huwa anaingia katika hatua inayohusu ubora. Ni mtu ambaye anahitaji maisha yake kuwa bora, anahitaji watoto wake kuwa bora, kazi yake iwe bora, ndoa yake iwe bora, familia yake iwe bora, huduma yake iwe bora, utumishi wake, uchungaji wake, uaposto. Yaani kile ambacho Mungu amekubariki unahitaji kuwa bora, au ni hatua ambayo inadai ubora. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye hatua ya tano, automatic lazima utaanza kudaiwa ubora. Lazima utaanza kudaiwa ubora. Bwana asifiwe sana. Na mimi siku ya leo nitakushauri, hakikisha maisha yako yanakuwa bora kabisa. Nitakushauri hakikisha ndoa yako inakuwa bora. Usiwe na ndoa tu yani alimradi una ndoa. Hakikisha ndoa yako inakuwa bora. Usiwe na mke, yani usiwe na mke kwamba alimradi tayari na mke. Mke wako awe bora. Yaani usiwe na mume alimradi na mume. Mfanye mume wako awe bora mtaani, awe bora ofisini kwako, awe bora kanisani, awe bora kila mahali. Lakini ili huyu mke awe bora, inabidi atoke kwenye zile hatua. Kama yuko kwenye local life huko, inabidi avutwe kuanzia local life apande mpaka katika super life. Kama mume wako yupo kwenye hatua ya pili, hatua ya kwanza labda ni hatua ya utupu, hawezi kuwa bora kwa kumfundisha. Lazima avutwe, atolewe kule chini kule, apandishwe aje local life. Baada ya hapo aje aingie general life, aingie growth life, yani aendelee kupanda, apande mpaka afikie hatua ya tano. Kwa hiyo ubora hauji hivi hivi, ubora unaanzia kwenye hatua ya tano ya maisha. Yamkini Mungu amekubariki una vijana wa kiume na wa kike, yani una watoto wako pale nyumbani kwako. Yaani isiwe tu alimradi umezaa, mimi nina mtoto au na watoto. Hatukatai kweli Mungu amekujalia una watoto, lakini wafanye watoto wako wawe bora. Fanya kijana wako wa kiume awe bora, kijana wako wa kike awe bora. Wafanye watu wako wawe bora. Mtumishi wa Mungu, una kanisa, una huduma, wafanye watu wako wawe ni watu bora, wawe bora mtaani, wawe bora wakiajiriwa huko, wakawe bora. Yaani fanya watu wako wawe bora. Yamkini wewe ni waziri wa hii nchi, au ni rais wa hii nchi, au ni mkuu wa mkoa, au ni mkuu wa wilaya, au ni mbunge. Fanya watu wako wawe bora na wewe utakuwa bora. Kwa sababu ubora hauwezi ukawa bora wewe alafu eneo unaloishi halina ubora. Nakwambia hivi, utavutwa pale pale juu kuja chini. Ndio maana ukitaka kuishi maisha ya ubora, jambo la kwanza yani unahusisha vitu vyote ambavyo unavyo, kuanzia watoto, familia, mpaka na mazingira. Mpaka na mazingira. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya tano ni hatua inayohusu ubora. Na mimi binafsi yangu nitakushauri, tafuta maisha bora. Kwa lugha rahisi au kwa lugha ya kawaida, maisha mazuri unayapata kwenye ubora. Narudia tena. Okay. Maisha mazuri hautayapata local life. Maisha ya mazuri hautayapata general life. Maisha ya mazuri hautayapata kwenye ukuaji. Maisha mazuri utaanza kuyapata kwenye ubora. Ukitaka ndoa nzuri hutaipata huko chini, utaipata kwenye ubora. Chochote ambacho unahitaji kiwe kizuri, kitengenezee ubora. Narudia tena, ukitaka uwe na muonekano mzuri kwenye jamii, kanisani, kule kwenu, jambo la kwanza, tengeneza ubora. Ule ubora ndio unaokufanya kuwa mzuri. Ili uwe mwalimu bora, ili uwe mwalimu mzuri, weka ubora kwenye huo walimu, utakuwa na mwalimu mzuri. Ili uwe mchungaji mzuri, uwe nabii mzuri, uwe kiongozi mzuri, uwe mtawala mzuri, weka ubora kwenye huo uongozi, automatic tu unakuwa mzuri. Kwa hiyo ukiweka ubora, umekaribisha uzuri kuja kwenye maisha yako. Ukitaka ndoa nzuri, weka ubora. Ukitaka familia nzuri, weka ubora. Ukitaka afya nzuri, weka ubora. Ukitaka elimu nzuri, weka ubora. Chochote ambacho unakihitaji kiwe kizuri, weka ubora. Wanataka umoja wenu uwe ni umoja mzuri, weka ubora. Wanataka watoto wako waungane, wawe kitu kimoja, alafu wawe ni watoto wazuri, wawekee ubora. Usipowekee ubora, uzuri haupo. Uzuri Mungu ameuweka katika ubora. Ndio maana watu sisi ambao tunamjua Mungu kisawasawa, tunajua kabisa kuna vitu hatushughulikiagi, tunashughulikia ubora. Tukishughulikia ubora, tumeweka uzuri. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie leo huu ubora. Huu ubora ni nini? Ubora ni kitu gani? Tunaposikia ubora, ubora ni nini? Ubora ni sifa. Ubora ni sifa. Okay, kwa lugha nyingine, ubora ni viwango. Ubora ni vigezo, kukizi vigezo. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusu habari ya ubora ni sifa. Ubora, okay, kwa lugha ya wenzetu, quality, qualification, kwamba kutimiza vigezo fulani, kutimiza sifa fulani. Ndio maana ubora unakwenda na sifa. Unataka ufanye kazi nzuri au kazi yako iwe nzuri, chukua vitu vyenye sifa ya kufanya kazi nzuri. Nahitaji kuwa mwalimu mzuri, lazima cha kwanza kabla sijaanza kufikiria ule uzuri, maanake naanza kujenga sifa za ualimu mzuri. Sifa za mwalimu mzuri, lazima awe msomi. Mwalimu yoyote ambaye ni mzuri lazima awe ni msomi. Kama mimi hapa nilipo najiita ni mwalimu wa kiroho au mwalimu wa Biblia, jambo la kwanza lazima niwe ni msomi wa hii Biblia. Biblia hii ndio naijua kindakindaki. Anyway, hebu hiyo nafikiri nitaiongea katika hatua ile ya sita kule. Lakini sifa ndio zinazotengeneza ubora. Sifa ndio ambazo zinatengeneza ubora. Kwa mfano tukisoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, naomba leo nitakusomea kwa Biblia hii ya Kiingereza. Biblia yangu ile ya Kiswahili leo mama ameichukua, ameenda kujisomea huko, lakini pia Biblia nyingine ile ziko kule madhabahuni. Kwa hiyo na kama unavyoona hapa niko mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo naomba nitumie Biblia hii ya Kiingereza, alafu mimi na wewe tutasaidiana kutafsiri. Naomba tufungue kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3, nitasoma mstari ule wa kwanza. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema hivi: that statement is faithful. If any man is reaching out for an office of overseer, he is desires of a fine work. Kwamba ni kauli ya kuaminika, mtu anayetafuta ofisi, anayetafuta nafasi ya usimamizi. Overseer ni mtu ambaye ni msimamizi. Ingawa kwenye King James anasema bishop, anasema askofu, lakini haya ni majina tu, kwa sababu ukiangalia pia kazi ya askofu, askofu ni msimamizi mkuu wa kanisa au wa makanisa yako matano sita. Yule ambaye ni mkuu wa kanisa ndio anaitwa overseer. Kwa hiyo nasema hivi, ni kauli ya kuaminika, anayetaka kuwa msimamizi mkuu ametaka, ameamua, ametamani kazi njema. Mstari wa pili nasema the overseer shall therefore be irreprehensible, husband of one wife, moderate in habit, sound in mind, orderly, hospitable, qualified to reach. Anasema hivi kwamba huyu msimamizi lazima awe ni mtu wa mke mmoja. Hospitable, awe ni mkarimu. Hospitality, hospitable ni mtu ambaye ni mkarimu. Kwa hiyo mtu anayetaka kuwa msimamizi mkuu wa eneo, msimamizi mkuu wa nyumba, msimamizi mkuu wa kampuni, wa kanisa, jambo la kwanza lazima awe ni mkarimu, lakini pia anasema kwamba awe ni mume wa mke mmoja. Hapa anataja sifa. Qualified to teach, not reach, to teach. Lakini pia awe ana uwezo wa kufundisha, awe na uwezo wa kufundisha, awe ni mwalimu. Not a drunken brewer, asiwe mlevi, asiwe mnywa pombe, asiwe mnywa bia. Lakini pia anasema kwamba not a lover of money, asiwe mpenda fedha. Mstari wa 4 anasema a man presiding over his own household in a fine manner, having a seriousness. Mstari wa 5 anasema indeed any man does not know how to preside over his own household, how will he take care of God's congregation? Kwamba anasema hivi kwamba kama huyu mtu asiwe mpenda fedha, lakini kama huyu mtu hawezi kusimamia tabia njema kwenye nyumba yake, hawezi kusimamia tabia njema kwa watoto wake na kwenye nyumba yake, je, atawezaje kulisimamia kusanyiko la Mungu? Atawezaje kulisimamia kanisa? Kwa hiyo Paulo alikuwa anamwambia Timotheo kwamba Timotheo, unapokwenda kuchagua viongozi wa kanisa, unapokwenda kuweka maaskofu, unapokwenda kuinua wachungaji, kuinua mashemasi, kuinua kila msimamizi, jambo la kwanza Timotheo, tazama sifa. Jambo la kwanza, tazama sifa. Je, wanazo sifa? Yaani tazama ubora. Je, wamekizi vigezo? Vigezo gani anavitoa? Kama ni mwanaume, huyu mwanaume asiwe ni mume wa wake wengi, awe ni mume wa mke mmoja, asiwe mlevi, asiwe mpenda pombe, asiwe mnywa bia. Lakini pia huyu mtu awe na busara, asiwe mtu wa kulaumika na watu, asiwe mpenda fedha. Lakini huyu mtu cha mwisho kabisa awe ameweza kusimamia tabia za watoto wake, awe ameweza kusimamia tabia ya nyumba yake. Lakini kama huyu mtu ameshindwa yeye mwenyewe kusimamia kusanyiko dogo la pale kwake, huyu mwanaume ameshindwa kusimamia mke wake na watoto wake na rasilimali za pale nyumbani kwake, ameshindwa, atawezaje kuja kusimamia kundi la watu wengi?
Atawezaje kuja kusimamia rasilimali za kanisa? Huyu hawezi. Alitakiwa aanze kuweza pale nyumbani kwake, aweze kwanza kusimamia nyumba yake vizuri, asimamie rasilimali zake vizuri. Hiyo ndio sifa. Kwa hiyo Paulo anatoa sifa hii. Kwa nini sifa? Kwa sababu Paulo anataka kanisa liwe ni kanisa bora, liwe kanisa lenye ubora, kuwa kuna huduma zenye ubora. Huu ubora tunaupatia wapi? Kwenye sifa. Ubora huu tunatoa wapi? Kwenye sifa. Sasa angalia, kuna watu ambao hawajali sifa, hawajali kabisa, hawajali, hawajali. Unataka kuwa mtu mzuri, tengeneza sifa. Ndio maana angalia leo hii, angalia, kuna watu wanaweza wakakusema vibaya, lengo ni kukuharibia sifa. Na wakati ule ambao wewe unasemwa vibaya, ukiona kana kwamba kusema jinsi ninavyosemwa vibaya nikinyamaza ndio najenga sifa njema, nyamaza. Keep quiet, be quiet, nyamaza kabisa. Lakini ukiona ukinyamaza ndio sifa, ndio inakuharibia ubora wako, ongea. Kwa sababu hekima ni kujua kuongea na kutokuongea, kwamba wapi niongee, wapi nisiongee. Ndio hekima. Kuna mtu mwingine leo hii familia yake inakuwa yaani familia yake inaharibiwa kwa maneno, kwa matendo, kwa chuki, na mtu amekaa kimya. Kumbe anatakiwa atoke azungumze, aseme hapana, huyu mama hajafanya hichi kitu, au wanamsingizia, au sio, yani azungumze, lakini mimi na hekima, anakaa kimya. Familia ina go down, inaanguka. Ni mfanyakazi, watu wamempa shutuma, huyu ni mwizi, ni tapeli, anahujumu, watu wanamsema vibaya, lakini yeye amekaa kimya. Kumbe anavyokaa kimya ni kwamba sifa yake njema kwenye kampuni inaharibika, na ikiharibika atakuwa kazi yake zitakuwa hazina ubora. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa unyamaze, na uhakikisha ukinyamaza ni kwamba unaingia kwenye action. Ndio hekima ilivyo. Yaani hekima, ukinyamaza, ukifunga sauti, make sure unatenda. Hakikisha unatenda. Ukitenda, okay. Ukinyamaza, tenda. Ukitenda, nyamaza. Ndio hekima ilivyo. Yaani hekima inakwenda na matendo na kunyamaza. Kama unanyamaza, kumetokea jambo ukaamua kunyamaza, make sure una take action, unatenda. Usinyamaze alafu utulie. Nyamaza, tenda. Na kama umeamua na tenda, basi nyamaza. Na kama umeamua kunyamaza, katende. Umeamua kutenda, kaongee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu vinavyokwenda kwa namna hiyo. Kwa kumbe Paulo anawaambia watu kwamba wawe nani? Wawe na sifa. Kwa nini sifa? Ili kupata kanisa bora. Sikiliza nikwambie, pale nyumbani kwako unahitaji familia yako iwe bora, weka sifa. Weka sifa, wekea sifa watoto wako. Mimi nyumbani kwangu mtoto kurudi mwisho saa 12 nimemaliza. Unataka kurudi saa 4 ya usiku, tafuta nyumba yako ukae huko, alafu ujiwekee wewe muda wako. Lakini kwangu saa 12 uko ndani. Saa 12 uko ndani. Huyu mtoto ukimlea hivyo akiwa mtu mzima, tabia za kutembea usiku hata kuwa nazo kabisa. Kwani umemwanzia akiwa mdogo. Sasa mtoto mkunje, samaki mkunje angali mbichi. Usisubiri ameshakomaa afu ndo anakunja, utamvunja, utamharibu. Kwa hiyo unaweka sifa. Mimi pale kwangu kila mfano labda kila Jumatano lazima tule matunda. Unatengeneza sifa ya kuwa na afya njema, kwamba unajenga ubora wa afya yako. Unajengaje? Unajiwekea sifa. Mimi kila siku jioni lazima nile matunda, au lazima ninywe maziwa, au lazima ninywe labda kitu fulani, au nifanye yani vitu ambavyo vina lishe nzuri. Umejiwekea katika milo yangu lazima kitu hiki kipatikane. Watu wanaoumwaumwa kwa sababu hawajajenga sifa kwenye kula yao, hawana sifa nzuri kwenye kula yao. Okay, kwa mfano mimi leo naongea hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu, hutakaa unikute never ever forever bar, hutakaa unikute bar. Yaani labda kama imetokea kuna mtu naenda kumchukua hapo, hata kama ni soda, ni bora nikae dukani ninunue soda ninywe kuliko nikanywe soda ba. Never ever forever. Hunikuti. Kwa nini? Natengeneza ubora wa utumishi wangu, sifa. Kuna watu wakiniona nimekaa mazingira ya baa, hata kama sinywi, wanasema ndo wale wale. Kuna watu wengine hawaokolewi kwa injili ya maneno, wanaangalia mwenendo wa maisha yako. Unakutana na mtu mwingine ni mtumishi wa Mungu, mchafu chafu kweli kweli, kavaa suruali imepasuka huko, hajali, mshati umeraruka raruka hivi, hajali, anapuyanga kupu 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 kupu. Sifa mbaya. Sasa kama tunaangalia sasa, kama huyu mtu ni mtumishi wa Mungu alafu ndo yuko hivi. Kwa hiyo okay, hata pia anaongea Paulo kwamba uchafu pia ni dhambi, mojawapo kati ya dhambi zilizopo kwenye Biblia, dhambi ya uchafu. Uchafu ni kukosa mpangilio wa mambo yako, mpangilio wa kuva. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo maisha ya ubora tunaongea kila kitu lazima kiwe na sifa, kiwe kimequalify. Ndio maana kuna vitu ukiona havijakidhi vigezo usifanye, usifanye kabisa, usifanye. Kuna baadhi ya mambo okay, hata leo hii naongea hapa, hili somo ambalo muda huu hapa nalifundisha, sikuliwaza jana kwamba jana nimefunuliwa jana, alafu ndo jana nikaanza kuandika, alafu nikaja hapa hapana. Nimekaa chini nikaliandaa kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Baada ya hapo nikaangalia vitu gani havifai, vitu gani vinafaa, vitu gani vinafaa kwenda watu wavione, vitawasaidia, vingapi havifai. Najenga sifa ili wewe unayenitazama muda huu ukinisikiliza vikusaidie. Siko hapa kuongea tu ili tu nijifurahishe. Hapana, niko hapa kuongea ili nikusaidie. Ndio maana naongea vitu vyenye sifa njema ili vikusaidie. Kwa ningekaa hapa nikaongea tu lolote, lakini hapana, tunaongelea kuhusu hatua za maisha ya mwanadamu. Mwanadamu huwa anapitiaga nini? Huyu mwanadamu tunamsaidiaje hapa? Huyu mama, huyu kijana, huyu binti aliyekwama kwenye ndoa, aliyekwama kwenye uchumi, aliyekwama kwenye afya, aliyekwama kwenye elimu, tunamsaidiaje pale kutoka? Sifa. Sifa ndio zitakazokutoa katika eneo lile pale. Hilo eneo kuna vitu ambavyo havikusaidii, havina sifa, havina uwezo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya tano ni hatua ambayo huwa inadai ubora, na huu ubora huwa unakuja kwa sifa. Na ndio maana kila kinachoongelewa ndani yake kimebeba sifa. Kwa hiyo ni wewe kuwa makini. Lakini unawezaje kutengeneza sifa? Hebu tunitoe dondoo moja tu. Unawezaje kutengeneza sifa? Nimesema hapa naongea tu vitu vichache. Kwa wale ambao mko hapa Arusha, hapa Arusha tuna ofisi yetu hapa, tuna mahali ambapo tunafanya maombi kila siku Jumamosi saa 10 kamili mpaka saa 12. Karibu sana. Mengine hapa naongea tu juu juu, lakini kule ndio huwa naongea vingine deep. Naongea kwa undani zaidi. Mengine hapa siongei deep sana, naongea tu kwa juu juu. Ila kule huwa ndo tunaongea vizuri. Kwa hiyo nikushauri ukiwa kama wewe uko hapa Arusha au uko sehemu yoyote unahitaji kuja katika ibada zetu, hakikisha unakuja hapa Arusha, eneo linaloitwa Komorombo, tupigie kwenye namba zetu hizo, alafu tutakuelekeza mahali ambako tuko, then na Mungu atakubariki sana. Lakini pia hata pale Dar es Salaam pia tuna ofisi yetu pale, iko pale ya maombi pamoja na mafundisho, iko maeneo pale ya Kimara Samaki Samaki. Namba za simu ziko hapo, tutafute, alafu tutakuelekeza mahali tulipo. Lakini pia hata kama basi wewe uko mbali, pia tuna utaratibu wa kuwasaidia watu kwa namna ya mafundisho. Kwa hiyo ukihitaji haya mafundisho yetu, basi pia tutafute, alafu tutakusaidia. Kwa hiyo unawezaje kutengeneza ubora wa maisha yako? Maisha yako unayatengenezaje ili upate maisha bora, maisha ambayo yatakusaidia? Unawezaje kutengeneza? Jambo la kwanza, utatengeneza Kwa kupima au kipimo, vipimo. Vipimo. Yaani ili uweze kuwa na maisha bora kwenye kila kitu lazima uwe na kipimo. Uwe na kipimo kwenye kula, uwe na kipimo kwenye kuongea, uwe na kipimo kwenye kufikiria, uwe na kipimo kwenye afya. Yaani uwe na kipimo mtaani, nyumbani kwako na watoto wako, kila mahali hakikisha unakuwa na kipimo. Umeitwa mahali, umealikwa kuongea, ongea kwa kipimo. Mmekaa mahali mna discuss issue fulani, mambo fulani, discuss kwa vipimo, usiongee tu kwamba wewe umehemkwa, unaongea tu, unashuka tu. Hapana, ongea kwa vipimo. Kila kitu fanya kwa kipimo. Yamkini wewe ni mume, mtendee mke wako kwa kipimo. Yamkini wewe ni mume, Mungu amekusaidia upata mke, mtendee mke kwa kipimo. Tendea mume wako kwa kipimo. Tendea pia watoto wako kwa vipimo. Kila kitu fanya kwa kupima. Usitoe tu, kwa kupima. Wewe ni mfanyakazi, fanya kazi kwa kupima. Okay. Wewe ni mchungaji, chunga kwa vipimo. Wewe ni mwalimu, fundisha kwa vipimo. Yaani kila kitu hakikisha unaweka kwenye measurement, unaweka kwenye vipimo. Ukitembea na vipimo, mambo yako yatakuwa bora. Mambo yako lazima yawe mazuri. Nakumbuka wakati naanza utumishi, sikuwa natambua hili. Sikuwa kabisa natambua. Nilikuwa naombea kila mtu. Ombea kila mtu. Sasa hivi nimeacha, siombei kila mtu. Siombei kila mtu. Okay. Nitakuonyesha hapa. Kipimo maana yake nini? Kipimo maana yake ni mwanzo wa kitu na mwisho wa kitu. Yaani neno kipimo, kipimo ni neno linalowakilisha au linalomaanisha mwanzo wa kitu hadi mwisho wa kitu. Kuwa na mahali unapoanzia na unapoishia. Okay, hebu tuangalie kwenye Biblia. Hebu tufungue Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 1. Ufunuo wa Yohana chapter 1 verse 8. Revelation chapter 1 verse 8. Anasema I am the Alpha and the Omega. Huyu ni Mungu anaongea. Huyu ni Yohana, but ni Yohana anafunuliwa mambo ya mbinguni, alafu anaona Mungu anavyozungumza au anasikia sauti ya Mungu. Anasema hivi kwamba I am the Alpha and the Omega, says Jehovah God, the one who is and who was and who is coming, the Almighty. Anasema mimi ni Alpha. Mimi ni Alpha na Omega. Ukienda kwenye tafsiri anasema mimi ni mwanzo. Alpha maana yake ni mwanzo, alafu na mwisho. Mimi ni yule ambaye nilikuweko, niliyekuweko na nitakayekuweko. Kwamba mimi ni Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho. Yaani Mungu mwenyewe kuna mahali anaanzia kuwabariki watu na kuna mahali Mungu anaishia kubariki watu. Habariki ovyo ovyo, ila kuna mahali Mungu anaanza kubariki, alafu kuna mahali Mungu anaishia kubariki. Yaani Mungu mwenyewe pia ana mwanzo wake, ana mwisho. Kuna mahali Mungu alianzia. Kuna mahali tulianza kumwita Mungu. Kuna mahali Mungu hatumwiti tena. Why? Kwa sababu yeye ni Alpha na Omega. Mungu mwenyewe anatembea na measurement, yaani anatembea na vipimo. Mungu anafanya mambo yake kwa ubora. Hafanyi kienyeji yenyeji, hafanyi kishikajishikaji, hafanyi kiselasela, hafanyi kishooshoo. Mungu anafanya mambo yake kwa ubora. Anafanya kwa quality ya hali ya juu. Ndio maana anasema mimi ni Alpha and Omega. Mimi nina mwanzo na mimi Mungu nina mwisho. Kuna mahali utaomba sana, mimi Mungu sikufungui, sikubariki.
Kuna mahali kaa ili nianze kukubariki. Ukitoka sikubariki, ndio mwisho wangu kubariki. Anamwambia Adamu, na kuweka katika bustani ya Eden, nitakubariki ukiwa bustani ya Eden. Alipotoka tu baraka zimekata, hazipo. Adamu na mkewe wakaanza kufa kufa, mambo yakaanza kufa, mahusiano yanakufa, uchumi unakufa. Why? Kwa sababu walitoka kwenye mipaka ya Eden. Vipimo. Mungu mwenyewe anatembea katika kupima. Mungu hafanyi kila kitu, hafanyi kila kitu isipokuwa mambo ambayo yanapimika kwa Mungu. Kwa hiyo ziko mizani za kimungu za kupima mambo. Okay. Ndio maana leo hii kuna Wakristo wanaomba sana, Mungu naomba unisaidie, ndoa yangu, familia, afya, alafu Mungu ajibu. Kwa nini? Maombi yako hayana vipimo, hayana uzani. Tukiyaingiza kwenye vipimo vya kimungu hayakai. Yaani okay, mtu anaomba Mungu alafu yuko baa amelewa. Yaani mtu kalewa yuko hoe, akachakari, alafu anaomba. Mungu haanzi kubariki mtu akiwa amelewa. Anaanza kumbariki mtu akiwa timamu, akiwa timamu. Yaani ana akili timamu, ameseto timamu. Ndio Mungu anaanzia hapo. Mungu habariki mahali penye uchafu. Umeenda huko, umeasharatika huko, umekuja huko chafu chafu. Hapo Mungu habariki. Kwani Mungu anaanzia kwenye usafi na kuendelea. Kwa hiyo ili Mungu akusikie, jambo la kwanza, ingia kwenye kipimo cha kimungu, kwenye mzani wa Mungu kwanza. Ndio maana angalia kile kipindi cha wana wa Israeli walianza kulalamika kwamba wewe Musa unaongea tu mwenyewe na Mungu, na sisi huyo Mungu unaongea naye tunataka na sisi tuongee naye. Akawaambia hivi, nyinyi hamtaweza. Tunataka tuongee naye. Musa akawaambiaje? Basi nendeni mkajioshe, mkajisafisha, alafu niwapeleke. Wale walivyokuwa hawana akili wakaenda wakaoga, wakatawaza vizuri, wakapaka mafuta, wakawa wako safi mwilini, wakamsogelea Mungu, wakasikia ngurumo, radi zinapiga. Kwa nini? Wamesafisha mwili nje, ndani wameacha. Ndio hii nafikiri hata dini ya wenzetu hawa Muslim, Waislamu wanaoga sana, wanaoga sana sana, lakini huko ndani huko Mungu anataka huko ndani, hataki nje, anataka ndani kwanza, ndani kuwe safi, uwe na moyo safi. Anasema kwenye Luka, wenye moyo safi ndio atakayemuona Mungu, sio wenye nguo safi, wenye moyo safi. Mungu anaanza na moyo kwanza. Moyo wako umejaa majungu, umejaa husda, umejaa fitna, umejaa chuki, zimejaa hapo ndani. Alafu eti Mungu naomba unisaidie. Kaondoe kwanza hiyo chuki ndani yako. Kuna mtu anamchukia mke wake au mume wake au mtoto, kisa juzi alimkwaza, kaeka chuki ndani. Alafu Mungu naomba unisaidie. Anakusaidia wapi? Una chuki ndani? Toa hiyo husda ndani yako kwanza, alafu nenda mbele za Mungu, atakusaidia tu. Kwa nini Mungu anaanzia na wale wenye moyo safi? Wenye moyo safi watamuona Mungu. Kwenye Isaya, njoo tuzungumze, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa Mungu huyu unamuelezaje? Mfate. Unamfuataje? Ukiwa na moyo safi. Kwa Mungu anaanzia kwenye standard. Ana viwango vya kuanza kujibu maombi yako. Okay. Hebu tuiondoe huko, twende tu kawaida. Una kampuni yako, labda ni kampuni labda ya ujenzi, sawa? Unaajiri watu. Jambo la kwanza utawapima, unawapa interview, utawapima. Hebu niambie umesoma? Okay, hebu niambie kiwango cha elimu yako. Ana degree 2 na masters. Aha, okay, sawa. Experience ya kazi, kazi nilifanya sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Aha. Zile sehemu ukizitaja, huyu mtu anakwenda kuangalia, je, kule alifanya kazi kwa ubora? Hapana. Sawa. Pamoja na degree yako na masters yako na PhD yako hufai. Why? Kule uliharibu. Ndio maana ukipewa kazi ya mtu, kuwa mwaminifu sana. Kuwa mwaminifu sana. Why? Okay. Kuna lugha moja inasema hivi kwamba excellence is an habit, kwamba kufanya vizuri ni tabia. Jijengee tabia ya kufanya vitu kwa ubora. Jenga tabia ya kufanya vitu vizuri. Kamilisha mambo yako. Usiwe mtu mambo yako unafanya nusu nusu. Fanya kwa ukamilifu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ubora unakuja katika vipimo. Pima, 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 jipime mwenyewe. Mwaka 2020, leo ni mwaka 2023, jipime. Maisha yako yamesogea au yako vile vile? Jipime. Usikae tu kama nani, kama nyumbu. Jipime. Hapo uliko una miaka 40. Umepiga miaka 20 ya ujana. Hiyo miaka 20 umefanya nini? Pima. Una miaka 50, 60, umepiga miaka 35 ya ujana. Umefanya nini? Pima. Pima umalize vizuri. Kuna wazee wengine wamezima data. Sasa hizo data mtaziwasha tu wenyewe. Wewe tulia tu. Ngoja parapanda ishuke ndio mtaelewa. Una miaka 70 alafu haupimi. Bado unaendelea, bado unaendeleza ubaya. Wewe pima. Jipime kuanzia mwaka 2010 mpaka leo hii, miaka 13 imeisha. Umefanyia nini maisha yako? Umefanyia nini? Leo hii, hata leo hii hapo ukifa, pa leo hii dunia itakukumbuka kwa lipi? Yaani sisi ambao labda okay, umeondoka pap leo hii. Sisi ambao tutakuja kwenye msiba tukalia, ametutoka, ametutoka, mlaze mahali pema peponi, makauli hayo ya msiba. Sawa, lakini ndani ya akili yetu tunakukumbuka kwa lipi? Umetufanyia nini hapa duniani? Pima. Pima. Kuna mtu anaondoka duniani kama upepo, ameenda. Siku mbili amesahaulika. Yesu mpaka leo hii tunamkumbuka, maana Yesu mwenyewe pia alifanya mambo yake kwa ubora. Yesu mwenyewe hakuwa anaombea kila mtu. Yesu, Jesus alifuatwa na mama wa Samaria. Mama yule ambaye ana mwanae ana pepo. Akamwambia simpi mbwa chakula cha watoto. Kwa nini? Wasamaria walikuwa wanamdharau Yesu to the extent sana. Baadaye Yesu akaja akaondoka Israeli kabisa. Akasema ufalme huu umeondolewa kwenu, umeenda wapi? Kwa mataifa. Mpaka leo hii tunaongea hapa, Israeli hawamjui Yesu, hawamtambui Yesu. Alafu hapo hapo unamkuta mtumishi, tuiombee Israeli. Yesu kule siku nyingi sana ameshaondoa Ukristo kule, Ukristo huko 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 kwetu. Mimi Israeli nikienda ni kutalii tu, kujua tu kwamba kuna hapa Yesu alitembea hapa basi, lakini sio kuhiji kiibada. No, hapana. Why? Wenyewe wa Israeli Yesu amemkataa. Kwa hiyo pima mambo yako. Pima. Okay, umeajiriwa. Una mwaka wa 30 kwenye ajira. Umefanya nini? Umefanya nini? Anaongea kwenye Methali nafikiri ni 15 pale kwamba asiyeziangalia njia zake atakufa. Yaani mtu ambaye anaishi alafu haangalii njia zake atakufa. Methali nafikiri ni 15. Ni Methali nafikiri ni 15, ni 15 nafikiri mlango kama wa 8 kama sikosei. Anasema asiyeziangalia njia zake atakufa. Kwamba lazima utazame njia zako. Methali kati ya 15 au 16. Kwamba lazima utazame njia zako. Upo kwenye ajira mwaka wa 5 huu, haya sawa. Nini umefanya kwenye ajira? Nini hizo hela zako umetumiaje? Mwaka mzima unashika hela, haijalishi umeshika 500, umeshika 1000, umeshika buku, umeshika laki, umeshika 50,000, yaani haijalishi hizo hela umefanyia nini mwaka mzima, au umekula tu. Mwingine basi jenga basi hata afya, basi tujue kama kweli huu mwaka nimejenga afya nzuri, kweli mimi si umuhimu, yaani umefanya kitu. Lakini mtu anaishi kama nyumbu, anaishi kama sanamu. Watizi wa leo, wabongo wa leo wanaishi hivyo, bora liende. Anakuambia tuko hapa tunapoteza poteza tu muda hapa. Wapo kweli, kiukweli wapo ambao wanaishi kupoteza muda, lakini wewe usiwe mmoja wapo. Kweli viongozi lazima wajue miaka 62 ya uhuru tumewafanyia nini wa Tanzania? Miaka 62 ya uhuru, hii dunia tumefanya nini dunia? Hata Mungu leo akituuliza, nimewateua muwe ni jamii ya Kitanzania.
Je, nyinyi wa Tanzania katika hii dunia mmefanya nini? Mungu akiona hakuna ambacho mmefanya, ndio pale mambo ndio yale yale, shida nyingi, dhiki nyingi, mateso mengi. Kwa nini? Hamna la kufanya. Pima maisha yako, pima na kusi mpendwa, pima, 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 pima. Ulikuwa wapi na leo uko wapi? Mimi ndio maana mtu ambaye habadiliki huwa hatupatanai kabisa. Ndio maana mimi huwa hata Mungu anaponijalia kuwa na marafiki wa kwangu, hao marafiki wakija, na hakikisha hivi hao marafiki wawe ni sehemu yangu ya mimi kusogea mbele. Kwa hiyo nikipima nikiona hawa hapa hamna kitu hapa, naacha. Tuendelee kuwa ndugu tu, kwa sababu ndugu huwa hachukiwi. Ndugu huwa hakasirikiwi, anabaki kuwa ndugu. Lakini rafiki unachagua. Ndio. Pima, wewe ni mtumishi wa Mungu, huduma uliofanya huu mwaka umeisha, nini umefanya kwenye hii huduma? Lazima upime. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu leo nisiongee sana, niishie hapo, lakini mpendwa, uwe na vipimo. Lakini pia jambo la mwisho, kuwa na mipaka. Kuwa na mipaka. Uwe na mipaka. Sababu kipimo huwa ni mwanzo na mwisho. Ndio maana hata kwenye Zaburi ile